Naam, umewadia wasaa wa Jicho Letu Mikoani, na leo hii kama nilivyokujulisha hapo awali, tupo mkoani Simiyu ambapo hofu ya mafuriko huenda ikasababisha mkoa huo kukumbwa na baa la njaa mapema mwakani kutokana na idadi kubwa ya wakulima kuwekeza nguvu nyingi katika kilimo cha mpunga pekee, wakihofia mazao mengine ya chakula kusombwa na maji kwenye mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Kama hatua ya kukabiliana na hali hiyo, tayari jitihada za kuhimiza mfumo mpya wa kilimo unaotunza maji na mbolea pamoja na kudhibiti mmomonyoko udongo zimeanza mkoani hapo. Mfumo huo unaofahamika kama kilimo cha makinga maji unalenga kuwapa wakulima motisha ya kujishughulisha na kilimo cha mahindi, mtama, maharage na mazao mengineyo. Projestus Binamungu ametuandalia Jicho Letu Mkoani siku ya leo akiangazia kilimo hicho. Karibu.
Desturi ya baadhi ya jamii kama ishara ya kupokea msimu mpya wa kilimo na kuhimiza kujishughulisha. Ukosefu wa mvua za kutosha katika baadhi ya maeneo unayafanya majira haya kuwa mwanzo wa msimu wa kilimo kwa wakulima kujaribu bahati yao kwa mara nyingine. Katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu, mafuriko na mvua zilizosomba mazao ya wakulima mara kadhaa zimesalia kama historia mbaya ambayo imekatisha ndoto za wengi.
Tunalima hivi ili kusudi mvua itakapokuwa inanyesha isiwe inachukua mazao yasiwe yanachukuliwa na maji, maana ni sehemu ya mwinuko.
Ni mfumo mpya wa kilimo kwa njia ya matuta unaojulikana kama makinga maji, mfumo ambao umeitangaza vyema kata ya Shigala na kuifanya kugeuka kata ya mfano katika matumizi bora ya ardhi na uhifadhi wa mazingira.
Baada ya miaka ijayo nadhani tutakuwa mazao yataongezeka kupatikana, kwa sababu mbolea haitaenda na maji, itaendelea kuongezeka rutuba humu humu kwa sababu haitachukuliwa na maji.
Wakulima wengi wana matumaini mapya na aina hiyo ya kilimo kiasi cha kushinda mashambani kwa zaidi ya saa 10 kila siku katika msimu huu. Katika kijiji cha Shigala ambapo kilimo cha makinga maji kimepamba moto, umri sio tatizo kwa wenyeji hapa, bado wanayo ndoto ya kutimiza yale waliyoyalenga toka wakiwa vijana, wakiamini kuwa kupitia kilimo hiki wanayo nafasi kubwa ya kuhakikisha ndoto zao zinatimia.
Kwa pamoja kwamba nani umri umeenda, lakini mimi naona kwamba kitalipa hiki kilimo kwa sababu hiki kilimo kina mazao mengi. Kwanza shambani, shamba huwa linazaa mashina, linazaa nani, mashina linajaa. Ina maana linapojaa mashina na mapato yenyewe yanaongezeka. Sasa nasema kwamba uwezekano wa kujenga nyumba bora nao.
Tulipopata kilimo cha kisasa, kilimo bora, kutengeneza makinga maji, kutengeneza makontua haya pamoja na kupanda kwa kitaalamu, tukapata kilimo bora kabisa, mazao yakawa mengi, tukawa tunapata majunia 18 hadi 19 kwa ekari moja.
Kilimo hiki cha makinga maji ni miongoni mwa matokeo ya harakati za mradi wa kuhifadhi mazingira ya Ziwa Victoria LVEMP 2 katika kuhimiza uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Kwamba wakulima wetu mara nyingi wao wakiona udongo wanachukulia tu kitu cha kawaida, lakini hakumbuki kwamba virutubisho vinatoka kwenye udongo, na hawana ile elimu ya kutosha kujua kwamba udongo ndio unaoweza kufanya mmea ukue vizuri kama udongo una rutuba.
Juma Shalale ni afisa kilimo kata Shigala ambaye ni miongoni mwa mabalozi wazuri wa kilimo cha makinga maji, akitumia zaidi nafasi yake kuwahimiza wakulima kulima kilimo hicho kama hatua ya kudhibiti mafuriko.
Kilimo hiki kina maana kubwa kwa sababu moja, kinaongeza mapato kwa wakulima. Namba mbili, kinahifadhi mazingira. Mazingira hayaharibiki, kizazi kinachokuja kinabaki na eneo la kufanyia kazi kama kilimo na shughuli zingine katika jamii.
Katika baadhi ya maeneo ambako dhana ya kilimo hicho haijaeleweka, hofu ya njaa imetanda.
Hali ya chakula kwa mwakani itakuwa si nzuri kwa kweli. Sana sana watu tumejikita kwa ajili ya kilimo kinachoendana na hali ya hewa mwaka huu. Maana mwaka huu inakaa kuna mvua nyingi na watu wengi watalima zao la mpunga na viazi. Lakini kitu mahindi, chakula yani mahindi na mtama hautakuwepo sana kwa sababu ya hali halisi ya hewa ya mwaka huu.
Kwa hali hii huenda ikawa vigumu hapo mwakani kwa baadhi ya jamii kukutana tena kusherehekea sikukuu za shukrani za mavuno kama ilivyo desturi yake. Projestus Binamungu, Star TV, Busega, Simiyu.